Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya mahusiano. Na bila shaka tunajihusisha kwenye masuala ya coaching kwa watu wenye matatizo ya mahusiano kwenye ndoa zao, migogoro tofauti tofauti kwenye ndoa, watu ambao wameachana na ex zao na wenzi wao wanahitaji wawarudishe, lakini wale wenye maumivu ya mapenzi na wamefika ile level ya kusema tunakunywa sumu, basi wale watu tunawasaidia ili warudi kwenye hali yao ya kawaida na kupona kabisa na kupata kile wanachokihitaji. Inawezekana pia unataka umteke akili mwenzi wako yule ambaye haeleweki, au mpenzi wako, au inawezekana ni ndoa imeshachanganya, unataka mume wako au mke wako mteke akili na aweze kukaa na kutulia kwenye ndoa, asiwaze kuchepuka wala kutoka nje ya mahusiano. Au inawezekana unahitaji maendeleo binafsi, au inawezekana una tatizo fulani fulani, mambo fulani fulani ya kiimani, ushauri wa kiimani, basi tutakuwepo kwa ajili yako. Au una changamoto ya malezi ya watoto, usiache kututafuta, tumejipanga na tutakusaidia. Bila shaka namba zetu ziko pale juu ya video, utaziona. Unataka vitabu au unataka kupata ushauri, basi usiache kutuma message, iwe ni WhatsApp, iwe ni message ya kawaida au unapiga simu, tutakuhudumia haraka sana. Sasa topic ya leo tunaenda kuangalia namna tano rahisi za kumrudisha ex wako. Namna tano rahisi za kumrudisha ex wako. Inawezekana rafiki yangu unayenisikiliza ni dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, una mwenzi wako ambao umeachana kwenye ndoa, au ni mchumba wako ambaye alikuwa serious na bado unamhitaji, mlikuwa na future, mlikuwa na ndoto kubwa, mesha plan, au mlikuwa kwenye ndoa mmeacha watoto, mlikuwa na mahusiano mazuri au yalikuwa ni mabaya, lakini mlitaka mboreshe, mmalize migogoro. Basi nataka nikupe mbinu. Mbinu hizi nimeshauri wanawake wengi na wanaume wamepata matokeo, na wewe leo zitumie kwenye process ya kumrudisha ex wako, atarudi kirahisi sana. Process ya kwanza kabisa ni acha kuharibu nafasi yako. Acha kuharibu nafasi yako ya kumrudisha ex wako. Nataka nikupe siri moja. Ili uweze kumrudisha mtu au mpenzi ambaye mmeachana, issue sio kuanza kumlilia, kumbembeleza, kupiga simu, kutuma message, kuwasiliana na ndugu jamaa marafiki, kuwabembeleza, waambie oh my God, I want this, I cannot No, kulia ni solution ya kupoteza. Kutolia ni haki ya kupata. Hicho kitu lazima ukijue. Kubembeleza ni ishara ya udhaifu, kutobembeleza ni ishara ya ujasiri. Kutokata tamaa ni ishara ya ushindi. Kukata tamaa kwenye ile process ni ishara ya kushindwa kupata kile kitu. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unawaambia wale watu, unaonesha kumhitaji, ina maana yeye anavimba kichwa, anakuwa na kiburi, anahisi wewe huwezi ukaishi bila yeye. Kwa hiyo kumbe unahitaji ujasiri usio wa kawaida ambao ni kihalisia umeumia, lakini unafurahi kwa lazima kwamba yes, najua hii process ya kutolilia, kumpa kile alichokihitaji, kutombembeleza na kumlazimisha, kutampa uhuru wa kufanya maamuzi yake binafsi na kuwaza mema juu yangu. Mtu yeyote aliyepata uhuru lazima akuwazie mema, awaze kujihukumu, awaze kujifikiria, mbona nilifanya maamuzi haya hivi, nilitumia busara, mbona mtu fulani kama amebadilika, hana tabia zile nilizokuwa naziona. Unapomwachia uhuru ndipo anapogundua thamani yako. Process ya pili, acha kuwasiliana na ex wako baada ya kuachana naye. Acha kuwasiliana naye. Nikiwa na maana gani? Kuna watu wengi sana huwa tunapoachwa au tunapotengana na wenzi wetu, ni mwana ndoa au ni mchumba, tunapiga simu 10, 20, 30, 40. Muda mwingine tuko tayari tusafiri twende kwake, tulazimishe kuingia kwake, au muda mwingine tuko tayari kupiga simu mpaka simu inazima. Sasa kupiga simu, kutuma message au kulazimika kwenda au kuwatumia ndugu jamaa marafiki ni tiketi ya udhaifu ya kuona kwamba wewe yale mahusiano unayalilia, unahitaji kwa udi na uvumba na hauwezi ukaishi bila huyo mtu.
Sasa kumbuka, mtu mwenyewe amekuweka mbali, amekutenga, anasema hakutaki. Kwa unapojilazimisha kwake, ina maana unaongeza tatizo juu ya tatizo, kwa sababu amekutenga, amekukataa ili apate uhuru binafsi kwanza. Kwa ukimpa kile alichokiomba, mimi nakupa uhakika, watu wengi nimewashauri, wanawake, wanaume, baada tu ya kumwachia uhuru mwenzi wake, akaanza kuenjoy, akaanza kufurahia maisha, akaanza kufurahia mahusiano, akaanza kutafutwa. Hichi kitu ninachokwambia nimekifanyia research zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo najua na uhakika wanadamu huwa wanakasumba. Ubongo wa mwanadamu umeumbika, unapomiss kitu ndo unaona faida yake. Unapokuwa nacho no advantage, no profit, no what. Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kitu ambacho nina uhakika. Mwachie uhuru tu. Pona, msamehe, mwachilie, alafu utaona ndani ya muda mfupi tu atakutafuta mwenyewe. Lakini process ya tatu, wakati hakuna mawasiliano, jitahidi kuboresha maisha yako. Yaani kumwachia uhuru, kutowasiliana naye, issue ni kwamba upone kwanza maumivu ya mapenzi, uache kumfikiria, uache kumwaza, uache kumpigania, uache kumfikiria, lakini pia huku ukiboresha maisha yako, vaa vizuri, kula vizuri, lala vizuri, pendeza, kula matunda, mwili unawili vizuri, vaa nguo za kuvutia, usivae nguo mbaya za kuonesha ni kumtega ex wako, au nguo ambazo ni za kibibi kwamba uonekane sasa mvuto hakuna. Hapana, usije ukajichukia. The way unaongeza ubora, the way unazidi kupiganiwa, kutafutwa, kuliliwa na kumfanya yule aliyekuacha aanze kujuta. Kwa sababu gani? Wanadamu hapa duniani tunavutiwa na vitu vyenye thamani, vinavyong'ara, vinavyopendeza, vinavyovutia. Kwa hiyo ukijua kanuni hiyo, unapoachwa, baada ya kupambana kulia, kuugua magonjwa ya moyo, kufa presha, kukonda, kuonekana haufai, anza kupambana kuwa mzuri zaidi. Ukiwa mzuri zaidi, na maana utamchanganya zaidi na ataanza kujutia maamuzi yake. Lakini kitu cha nne, wasiliana na ex wako wakati sahihi. Nikiwa na maana gani? Ex mnapokuwa mmeachana, ina maana hapo umeshafanya kila kitu. Kwa hiyo mwezi mmoja unapoisha, siku 30, ukaona hajakutafuta, unaweza umpe mwezi wa pili au unao uwezo wa kuwasiliana naye. Na njia pekee ya kuwasiliana na ex wako baada ya kile kipindi cha no contact period cha siku 30, lazima tumia message ambazo zinaonesha kama kuhitaji msaada fulani kutoka kwake au kutaka kumkumbusha kitu fulani ambacho mlishawahi kufanya kinachoinua mahusiano au kinachokumbusha mahaba, ila sio kutuma message yoyote ya kumlazimisha kupende au kumuonesha unamhitaji. Hapana. Una uwezo wa kumtumia message vipi? Unaweza kumtumia message hii: leo nilikuwa napita sokoni nikaona nguo fulani nikakukumbuka. Unakumbuka sasa nguo aliyokuwa anaipenda au chakula alichokuwa anapenda, au umeenda beach ukaona kitu fulani ukamkumbuka. Au message kwamba nataka kusafiri kwenda sehemu fulani, naomba nikifika unisaidie kunielekeza sehemu fulani, au unisaidie kunielekeza kitu fulani. Labda nasafiri naenda Japan, naenda China, naenda Amerika, naenda Kenya, naenda Uganda, au natoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Sasa kwa sababu wewe unajua, lazima pia umwambie sehemu ambayo anaijua vizuri ili atafute namna ya kukupa msaada. Sasa kwenye kutafuta kukupa msaada, unapoingia in the polite way, ukaongea naye in the good manner, ina maana ataona umebadilika na utashangaa anaanza kudrive the feeling about you, ataanza kuleta feeling juu yako, na hapo ndipo nashangaa anaanza kukuhitaji tena. Lakini kitu cha tano na cha mwisho, hakikisha unakutana na ex wako pale mnapokuwa mmewasiliana, mkapanga vizuri, mkaweka mambo sawa, ukakuta kwamba ameshaingia na ameelewana, labda ni mme wako, ni mke wako, au ni mchumba wako ambaye mlikuwa serious mnataka kuoana, na mmekuta mmetengeneza ile connection ya mwanzo. Sasa mnapokuwa mmetengeneza connection, mmewasiliana, labda kuja kukutana, hakikisha mnapokutana usije ukatanguliza hali yoyote ya mahaba juu yake, hali yoyote ya kumisi, hali yoyote ya kuchanganyikiwa juu yake, hali yoyote ya kumlaumu, hali yoyote ya kuanza kumwambia yani wewe si tulifanyaje, au hali yoyote ya kurudia yale ambayo yaliwafanya mtengane. Kumbuka, mnapokuwa mmeanzisha mahusiano mapya na ex wako, hata kama mlikuwa wanandoa mna watoto, mnapoanzisha tena process ya kutaka kurudiana, ni kama vile wachumba wapya Ni kama wageni wapya kwenye mapenzi, ni kama vile mnaanza process upya. Kwa hiyo unachohitaji ni kutengeneza mazingira rafiki. Kama kipindi kile mnataka kuanzisha uchumba, mvuto ule uliokuwepo, mahaba mahaba yale yaliyokuwepo, ina maana lazima uoneshe hali kwanza ya kwanza taratibu, kama vile unavyotongoza upya, unavyoanza taratibu bila kuonesha intention ya mvuto na kuonesha mahaba, unaanza taratibu, na hiyo process lazima ifuate hivyo hivyo. Na hizi process zimewasaidia wanawake wengi na wanaume wengi kurudisha wanandoa wao, kurudisha wachumba wao ambao walikuwa serious. Ningependa usiache kufuatilia channel hii, usiache kulike, comment na kushare ili mamilioni ya watu wengi duniani wapate kujifunza, kupata knowledge na waweze kurudisha ndoa zilizovunjika au mahusiano yaliyovunjika. Usiache kututafuta, tuna vitabu sasa viko sokoni. Kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, hata kama amemaliza miaka kadha wa kadha, ni miaka 5, miaka 10, 20, miaka mingapi, 30. Lakini pia kuna kitabu kingine cha Jinsi ya Kupona Maumivu ya Mapenzi, hata kama unampenda, una maumivu ya miaka 30, miaka mingapi una maumivu, unataka kujiua kwa sababu ya mapenzi, usiache kututafuta. Ndani ya dakika tu maisha yako lazima yarudi kwenye hali yake. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye kwamba umejikuta kupata ndoa kwako imekuwa ni changamoto kabisa, unakaribia kuzeeka, una miaka 35, 40, 50, 60, unataka ndoa, unataka kuishi kwenye mahusiano ya ndoa, usiache kututafuta. Una watoto lakini bado unataka ndoa, usiache kututafuta, tutakupa mbinu rahisi utapata ndoa. Lakini pia kuna kitabu cha kupata ndoa rahisi. Lakini pia kuna kitabu kingine cha jinsi ya kumteka akili mwenzi wako, mchumba wako, ila asifurukute, awe tayari kubaki na wewe, akuoe kwa lazima au aolewe kwako kwa lazima. Au ni mwenzi wako ndani ya ndoa ameanza kuvurugika, ameanza kutoeleweka, ameanza kuwa mchungu, ameanza kuwa kama fisi, ameanza kuwa kama simba. Ndugu yangu, lazima ujue mbinu na kanuni za kumtuliza. Tutakufundisha na kitabu kipo kitakuelekeza vizuri. Usiache kunitafuta kwa ushauri zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be shining star. Thank you for watching.